Karibu, naitwa Johannes John. Wanawake wengi wanahisi kwamba wanapolala na mwanaume fulani, wanapofanya mapenzi na mwanaume fulani, kwamba hapo ndo wanapata nguvu. Ila kumbe kulala na mwanaume fulani sio kigezo au sio chanzo cha kupata nguvu na umiliki, bali ni nini hasa unakifanya baada ya kulala na mwanaume huyo. Wanawake wengine baada ya kulala na mwanaume fulani wamekuja wakadharaulika, wakaonekana wameshusha ile thamani yao, wakaonekana sasa wameanza kama kupambana kumiliki yule mwanaume na kuwa na mamlaka juu ya yule mwanaume, kwa sababu wanahisi kwamba kigezo pekee cha kulala na mwanaume ndo tiketi ya kumilikiwa, ndo tiketi ya kupendwa, ndo tiketi ya kupewa kipaumbele, kitu ambacho kilikuja kikawaumiza wanawake wengi, kwa sababu kwanza, unapolala na mwanaume kabla ya muda sahihi, unajitengenezea mazingira kwamba wewe thamani yako huijali, wewe hujiheshimu na wewe huna standard yoyote kwenye maisha. Alafu kitu cha pili, unapolala na mwanaume mapema sana, hapo inatoa taarifa kwamba yawezekana huwa unafanya vitendo hivyo kwa wanaume wengi. Kwa hiyo mwanaume yule kuja kukurespect, kukuamini, kukuthamini na kuona kwamba una ile thamani inayotakiwa ni ngumu sana. Alafu pia unapolala na mwanaume mapema, hii inaonyesha kwamba huna ile self esteem, hujiheshimu, na maana huoni ile thamani yako kama mwanamke. Kumbuka huwa kuna kanuni hivi kwamba mwanamke yeyote anayejiheshimu ni yule ambaye ana uwezo wa kujitunza, haijalishi ni situation ngapi anapitia, haijalishi ni wanaume wangapi, kila siku anamapproach huyu, anamwambia hichi, anamwambia hichi, au yawezekana anapita somewhere akamwona mwanaume fulani handsome nini mzuri na akavutiwa naye. Sasa kwa sababu amemuona akavutiwa naye, unakuta anajirahisisha tu, anajirahisisha ili mradi tu yule mwanaume aweze kumpata. Lakini hayo yote sio kigezo na tiketi pekee ya kuonesha ile thamani ya mwanamke. Mwanamke ambaye anajiamini ni mwanamke yule anayejiheshimu, hawezi akaendeshwa ovyo na hawezi akapangiwa na kuvurugiwa ratiba zake na mwanaume. Wanawake wengi kwa sababu wanahisi, oh, nitapoteza mpenzi wangu, nitapoteza ile thamani kwa mpenzi wangu, nitapoteza, basi yuko tayari ajilegeze, awe tayari kuendeshwa na kuvurugiwa ratiba yake na yule mwanaume. Kumbuka, mwanamke unapofanya hivi, sio kusema anapofanya hivyo anakuwa anakuheshimu na anakujali na anakuthamini, ila anakuwa na mentality kwamba huyu mwanamke hana thamani, ila ngoja nimtumie, alafu yawezekana on the way nitapata ambaye yuko sahihi. Kwa hiyo anza kutambua hichi kitu mwanamke, kwa sababu tofauti na hapo utalala na wanaume wengi, alafu utashangaa tu at the end of the day kuolewa hamna. Wale ambao wanajiheshimu wanaonekana tough kwenye kutongoza, wanaonekana wagumu, si unajua wagumu hao hao ndo unashangaa wako serious kwenye mahusiano, wako serious kwenye ndoa na wako serious kwenye maisha ya kutengeneza familia. Ningependa ugundue hichi kitu, usiwe na ile tabia ya kujirahisisha sana kwa wanaume, kwa sababu itashusha ile thamani yako, utapoteza ule mwelekeo, utapoteza ule mvuto wako na litatangaza jina lako vibaya huko nje. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John. Ningependa uwe na heshima, ujikubali, jithamini na usiendeshwe ovyo na wanaume. Asante sana.